Pale imejazwa ndani kule, nafasi ile, namna gani walikuwa tayari amekusha kuotea. Line 1 Charles Simon kutoka Dodoma anasema Heritier Makambo ameotea.
Yani kweli Pascali, tukubali maamuzi ya mwamuzi ndio ya mwisho. Tayari line 1 amekishaonyesha kibendera chake kwamba ni offside. Tajia yeye anaweza akabadili matokeo kutokana na heading power yake ambayo iko vizuri sana.
Cheza wantu maridadi sana ile, Uganda anaiweka ndani huku, gol! Walihitaji dakika 30 tu, walihitaji dakika 30 tu, wamezipata, wanaandika goli, wanatangulia Coastal Union, wanawakaribisha Tanga, wanaambia huku kibao cha kwaheri hakuna, huku ni karibu Tanga, ukiondoka unaambiwa karibu tena. Nyavu zimetikisika.
Kali ni cross iliyochongwa upande wa kulia moja kwa moja, nafikiri ilikuwa ni beto ya watu wawili tu pale katika eneo la center defender ya Dar es Salaam Young Africa. Nafikiri unaweza ukaona, lakini aliwahi kupiga kichwa heading power nzuri ambayo ilikwenda moja kwa moja na kumshinda goalkeeper Ramadhani Kabwili na kuwa goli. Ni moja kati ya magoli bora kabisa ambayo nafikiri kichwa ikitokea cross.
Haruna ishia kati ule kana kukita ile gadi ile, anafyekwa ile bwana mdogo kajitafutia bila sababu, amejitafutia kadi nyekundu, kadi nyekundu, kadi nyekundu. Nasoro Mwinchui akimwonyesha bwana mdogo Issa Abushehe. Coastal anashangaa, pengine walitegemea kadi ya njano, lakini bwana mdogo ambaye ameonekana kuwa na kasi, machachari, chenga nyingi, amepewa red card.
Yeah. Raf tayari alishafanyiwa rafu, lakini
Nadhani alichofanya ni kulipa.
ni kulipiza basi.
Ehe, ndio kibemgharimu. Kijana akaona kama anaonewa sana, akaamua.
Kitu ambacho kinapendezesha mchezo wa leo ni speed.
Naam.
Nafikiri kama mchezaji mwili huko timamu sawa sawa.
Kamusoko amepenyeza ndani kule kwa Mateo Anton. Mateo imemaliziwa maridadi kabisa ile pasi ya Mateo Anton. Yanga wakisawazisha. Kamusoko alipenyeza ile kwa Mateo, Mateo akawa ameisukumiza kule, kaenda kukutana na Deus Kaseke.
Yeah, ameipenyeza tu pale moja kwa moja. Yeah, moja kwa moja goli zuri tu. Na hata wakilalamika nafikiri Coast si sahihi, ni goli ambao wala si offside. Ni goli zuri tu, ni penetration pass imepigwa moja kwa moja, nafikiri unamuona nani amekwenda, Kaseke amekwenda malizia. Kwa hiyo na kama Coast hawakuwa makini, hawatotulia, nafikiri kuna kitu fulani kwao kinaweza kikatokea.
Deo cheza na Simchimba, anaingia nao ndani ya boksi. Simchimba, mwamuzi anasema ielekeze Coastal Union, na kadi ya njano amekamata mkononi. Filimbi ilivyopigwa alikuwa tunasubiria mkono ufunikwe,
Ya, mkono ukufunikwa.
lakini naona mkono ule mpaka
Inaonekana labda mwamuzi anaona amejirusha.
kocha Lazaro na yeye huku nje anaona imekuwaje?
Na Salimu Waziri Tupa pia yuko pale kama trainer magolikipa, naona yeye.
Lakini aliingia nao ule Andrew Simchimba, Shishimbi akaenda. Andrew Simchimba, Andrew Simchimba.